Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza nahusieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala shair: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana khairi kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah taala, maudhu ya khutba yetu ya leo, sanatakallam haula tarbiyati alawlad fi almanzur alqur'ani was-sunnah, malezi ya watoto kulingana na mtazamo mkubwa wa Qur'ani na sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza ni kwa nini nikaenda kuileta mada kama hii ndani ya khutba ya Ijumaa? Kwanza utizame masulia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumpatia mwanadamu kwa kila nyanja ya maisha anaoishi. Ukimwangalia mtoto ako na masulia, ukimwangalia baba ako na masulia, ukimwangalia ustadh ako na masulia, ukimwangalia mwalimu ako na masulia. Na vile vile madamu wewe ni mwanadamu, ni lazima utakuwa na masulia ambayo kwamba utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi gani? Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kipi alichokichunga. Kila mwanadamu ambaye kwamba uko katika dhahiri ya ulimwengu kama huu unamtizama, ataenda kuulizwa kwa kile kitu ambacho kwamba ilikuwa yeye anakichunga. Sasa basi, katika moja ya masulia ambayo kwamba sahihi kulingana na holiday tunayoiona kwa watoto wetu ni tarbiyatul aulad, ni kwenda kuwapatia mafunzo, ni kwenda kuwapatia malezi ambayo kwamba yameenda kuoana kulingana na mtazamo wa Qur'anul Karim na vile vile na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Huyu ilikuwa ni mtoto wa nabii ambaye kwamba anapatiwa barnamij, anapatiwa timetable ya maisha yake kamili, vipi atainukia kwa mambo ambayo kwamba yatakuwa ni wenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwelekeo ambao kwamba amekuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, anna fitratul awlad hiya marhalatun allati yatamatta'u fiha al-insan bikamili quwwati al-jasadiyya. Kwanza yastahili kila mmoja ajue hii marhala, stage ya hiki kijana, stage ya huyu banati ambao kwamba uko naye ni stage muhimu sana ambayo kwamba inatamaniwa kwa kila mwanadamu aliyoipita stage hiyo, kwa sababu anakuwa na nguvu za kimwili. Pili, anna al-aulad hum rijalu ghada, hawa ndio watu ambao kwamba Kesho tutakuwa tunawamulika wao, tunawatizama wao. Baad wa abaul mustakbal, na watakuja kuwa hawa vijana ni mababa wa mbeleni. Kwa hivyo wa alaina bitarbiyatihim, sasa ni wajibu wetu sisi kama mababa, ni wajibu wetu kama mama, lazima uweko na malezi ya kumfikisha huyu kijana wako ambayo kwamba alikuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi silahul walad, utakapokuwa wewe utakuwa jukumu la kumtengeneza tu kijana mmoja wa society ambayo kwamba tuko nayo, silahul umma, wewe itakuwa umeenda kujenga society mzima, community mzima itakuwa umeitengeneza kwa kijana mmoja. Kinyume chake, wa fi fasadihi, na yule yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumpatia malezi mabaya kijana mmoja, basi huyo ameleta fasadan laha, society mzima itakuwa ni yenye kupotea. Limadha? Liannahum, kwa ajili ya hawa vijana, humul quwwatul mutaharrikatu fil mujtama, kwa sababu wao ni nguvu, wao ni moja katika nguvu zinazopatikana kwa jamii. Huyu kijana ambaye kwamba tuko naye sasa, katika kumtengeneza kijana kama huyu ni lazima umwandalie albia, mazingira, environment ambayo kwamba itakuwa ni mwenye kumpeleka yeye kugundua wapi alipotoka, min aina wa fil aina, na ako wapi, wa ila aina, na itampeleka wapi. Hii mazingira ambayo kwamba utakapompatia kijana huyu ndio itampatia mapu maalum ya kumwonyesha kuwa mimi nimetoka wapi na ninaelekea wapi. Na kabla hujagundua kuwa umetoka wapi na unaelekea wapi, ni mpaka ujue kuwa sahihi uko wapi. Kwa hivyo kijana kwanza ni lazima umtengenezee kumjibia maswali yake matatu muhimu sana katika maisha yake. Min aina, yani umekuja kutoka wapi wewe kijana? Wa ila aina, na unaelekea maeneo gani? Atakapogundua maswali hayo mawili ndo atajua wa fil aina, sahihi uko wapi. Kwa sababu Waswahili wanasema asiyekumbuka kumbukumbu ya alipotoka huyo atapotea anapokwenda. Yani ni lazima umfunze kijana, ni lazima umfunze binti mazingira ya kuwa yeye ametoka sehemu gani na anaelekea sehemu gani, ili umpate mafunzo sahihi wewe yeye ako wapi. Na katika kumjibia masuala haya, si kumjibia kuwa wewe umetoka kwa Mwenyezi Mungu na utaregea kwa Mwenyezi Mungu, haitoshi, kwa sababu hapo ni mwanadamu yoyote ambaye kwamba ako katika huu ulimwengu, yeye ni inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Huyo ni mwanadamu, lazima ako na yakini kuwa yeye ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye vile vile atarejea. Lakini shida wafil aina al'an, aina nahnu, tuko wapi sahihi? Kwa sababu kupata saada, happiness ya duniani na kupata saada ya akhirah ni lazima sahihi wakati huu al'an tujue sahihi tunayoyatenda ni yapi. Ndugu zanguni Waislamu, marhalatul aulad, stage ya huyu kijana ni lazima ugundue wewe mlezi, wewe mzazi, kuwa kijana amepatiwa stage ile aitengeneze kwa marhala ngapi? Tatu. Marhala ya kwanza ni marhala ambayo kwamba ni mwaka mmoja mpaka 7. Miaka haya inaitwa wazirun. Na miaka ya pili, stage ya pili ni kuanzia miaka 7 mpaka 14. Hii stage hii inaitwa asirun. Na stage ya tatu ni kuanzia miaka 14 mpaka 21. Hii inaitwa sadiqun. Utakapogundua stage hizi, Ndo utapata saada ya huyo mtoto, utapata mafanikio ya huyo mtoto, kufaidika fi dunya wal akhirah. Stage ya kwanza inaitwa wazirun. Mtoto atakapokuwa mwaka wa kwanza mpaka wa saba, hiyo ni saba ya kwanza. Kwa nini wazirun? Huyu anakuwa ni balozi, anakuwa yeye ni president wa nyumba, anakuwa yeye ni governor wa maeneo yale. Atakachosema nikisikilizwe. Akikojoa sehemu ile hakuna kwa nini. Ama utamuuliza mtoto wa miaka 1.5 kwa nini umekojoa? Hauwezi, ni ufute. Yani wewe uko chini yake. Mwaka mmoja hadi ngapi? 7. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukiambatanisha maneno yangu ya stage hii ndio utapata hadithi yake. Bwana Mtume anasema kuwa tuwaamrishe, tuwafundishe watoto wetu kuswali wakiwa na miaka mingapi? 7. Huu mwaka ni wazirun, kumfundisha si kumpiga. Kuna tofauti ya kati ya kumlekeza na kumpiga. Hapa ni kumlekeza, miaka 1 hadi ngapi? 7. Vipi umekuja swala ya Jumaa, ni umveshe kanzu yake, umwambie akatawadha, achukue sunna za nyumbani kabla ya msikitini. Unakuja naye, hiyo ndo kumlekeza, huo ndo kuwaziri. Unamvesha kanzu yake mzuri kama ulivyovaa wewe. Yani unampatia maeneo ya kumwambia kuwa wewe unastahili sehemu hii, si za nyuma nyuma, ni mbele wewe. Wewe unastahili uelekee wa kwanza kule. Yani unamuonesha kuwa yeye ni kudwatun hasana, kuwa yeye ni kielelezo chema. Yeye ndio role model ya watoto wote wa pale mtaani, wanakutizama wewe ujue. Usipoenda na wale watakuona kuwa fulani hakwenda. Yani unamwekea mamlaka huyo kijana. Wazirun, unamtoa outing wewe, siku anapelekwa na marafiki, unaenda na swimming pool wakati anakuona wewe unavoga vipi. Apply, copy paste inaanza pale. Wewe unasoma Qur'ani wakati gani? Yeye pia copy paste katika ule wakati. Wewe unafunga siku zipi? Yeye umfundishe kufunga ubavu mmoja mmoja kule. Hayo ndio mafunzo ambayo kwamba alokuja nao Bwana Mtume Muhammad kwa wajukuu wake Hassan na Hussein. Siku moja tu Hassan na Hussein, tuko katika marhala tu ya wazirun, wana mimi katika hizi marhala muhimu sana. Hassan na Hussein siku moja walikuwa wanatawadha katika maeneo kutawadha. Mara akaingia mzee ajuz, mzee ambaye kwamba huyo anakuwa kitakaa, hata si kijukuu au kitakaa, yani chini kabisa kiumri. Waka Hassan na Hussein wakamwangalia ule mzee anavyotawadha wrong, anaenda kinyume kabisa kulingana na masharti ya fiki aliolekewa na babu yao Mtume Muhammad, sivyo? Sasa Hassan, tutakuwa kumlekeza vipi ule mzee? Tutafanya mbinu gani ya kumlekeza ule mzee? Tumwambie umekosa mzee, ni hivi. Angalia hikma ambao kwamba watoto hawa waliolelewa tofauti mimi na wewe. Sahihi, mimi sahihi nimuone mzee hapo miaka 40 ana swali vingine, kwambia mzee kuja, wewe umeswali makosa. Hiyo ndio nitamwambia umeswali makosa wewe. Yule mzee akiwa ni mkali ataanza kusema vijana wa siku hizi wanajiona wanajua sana na wameona jua mbele yetu hao. Lakini tizama Hassan na Hussein walioenda kwa ule mzee wakamwambiaje? Wakatengeneza njama, wakamwambia sisi leo twende kwa huu mzee. Mzee huyu atakuwa hakimul maidani, atakuwa refari. Mimi na wewe tutakuwa washindani. Tutakimbilia kwa kila mmoja anajua kutawadha zaidi ya nani? Ya mwingine. Hapo ndo mashindano yako hapo. Wakaenda pa kwa mzee. Mzee wangu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana huyu Hassan huyu ako na ushindani mkubwa sana, anasema yeye anajua kutawadha kuniliko mimi. Lakini baba sikilize, huyu Hussein naye pia anasema namna hiyo hiyo. Sasa leo Tunataka tuweke mashindano, wewe ndio uwe hakimu kati yetu. Anze mmoja baada ya mwingine, kisha uhukumu nani ambaye kwamba ameshinda. Mchezo ukaanza. Hassan ndo mkubwa akaanza kutawadha. Alipotawadha Hassan mpaka akamaliza, mzee akamwambia wewe wa kwanza nimekuona. Hussein akaanza na vile vile, ule mzee akaona wote wametawadha sawa sawa, kisha akajirudia nyuma akamwambia haya mzee, tupatie result zetu. Akamwambia nyote ni namba moja, mimi ndio namba ya mwisho. Yule mzee akasema hivi, kivipi mzee, ndio mashindano mimi na huyu? Mimi ndio nimetawadha makosa, nyinyi mko sahihi. Tizama dawa hiyo inavyotembea. Yaani siku wewe umekosea, tujifunzwa hivyo na babangu mimi. Hapana mzee, mimi kijana, mimi ndio nimekosea, nyinyi wawili mko perfect kabisa. Mzee akarudia udhu wake na akawa amefunzwa kupitia kwa wajukuu wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazirun, mafunzo walipewa mpaka jinsi ya kwenda kukanusha cha halali kwa njia ambayo kwamba iko vizuri. Sio halali yoyote inazungumzwa. Kuna mipangilio ya kuelekea kumlekeza mtu katika halali. Wewe unakula nini? Wewe kijana wako anavuta bangi, anavuta, anakula miraa, anakula mogoka, anakula yani msururu, kisha unaenda kumwambia wewe wacha kula bangi, si umwanzie shekhe polepole, bitadaruj, yani stage by stage, yani umeenda kabisa kwenye nini bangi. Wakati yeye anaanza sigara, alianza hivyo, akaingia miraa mpaka juu. Sasa jinsi ya kumlekeza kumtoa katika ile sehemu si hivyo tu, imeadapt kwa maindi yake. Ni lazima uanze kumpatia step by step. Si kila maradhi tu yanapatiwa tiba haraka ndio inapotea. Ni moja mara mbili, siku ngapi? Siku tatu. Na ingelikuwa ni moja mara moja ndio imeenda, ingelikuwa madaktari watuandiki siku tatu, ni siku ile ile. Kwa nini siku tatu? Yale maradhi yamalizike pole pole, kwa sababu ni ugonjwa umevaa mwili wako. Hii ni stage ya kwanza ndugu zangu ni Waislamu, waziro mwaka mmoja mpaka 7. Stage ya pili inaitwa asirun. Huyu mtoto amekuwa mfungwa, amekuwa katika gereza la Shimo la Tewa mara moja. Azirun, asirun, mwaka 7 mpaka 14 asithubutu kuwa yeye amesema, wewe ndo umesema. Amka alfajiri haraka upesi, mimi nimekwambia, si uamke kwa time zako, elekea msikitini, mimi nimesema. Gerezani hana nafasi, hana mahali ya kufreedom, hakuna. Yani umemwekea barnamij khas, timetable huyu kijana ya kumwendelea katika maisha yake. Sasa wakati huu ni wa kucheza, anacheza. Wakati huu ni wa kusoma, wakati huu ni wa kwenda kuhifadhi, wakati huu ni wa msikitini. Yani wewe ndio unampelekesha kiasi ya kwamba anakuja kuadapt kwa miaka hiyo kuwa mimi yastahili niende nikaswali time fulani fulani, mimi yastahili niamke time fulani. Kwa sababu wakati wewe ukikosa dira la kumwekea mtoto wako, hapo ushampoteza maisha yako. Ndio kwa nini ingia hotelini utapata kuna nini? Timetable. Ingia ofisini utapata kuna nini? Timetable. Hata msikitini kuna nini pale? Timetable. Ni kwa nini? Ni kwa sababu itupatie mwongozo wa kuanzia alfajiri yetu mpaka isha yetu. Waila Sheikh Hassan hapa atapata shida. Nani ameadhini time ile? Mwingine amekuja kuadhini time yake nyingine, kesho ameadhini time yake nyingine. Kwa sababu gani? Imekosekana timetable. Sasa mtoto lazima pia apangiliwe timetable. Kwa wewe hapa ni lazima uamke, wewe hii leo ni lazima usome, leo hii ni lazima uelekee msikitini. Yule kijana kwa miaka yake 7 mpaka 14, hayo ni miaka 7 ya pili. Miaka 7 ya pili anakuwa sasa amezoea, na mazoea kila siku yana tabu. Atakapokuwa na mazoea mengine atakuwa na shida kumregesha katika mazingira mazuri, lakini atakuwa ameinukia kwa miaka 7 yake ya pili kwa nidhamu hii. Miaka 7 ya mwisho ambayo kwamba ni 14 hadi 21 Anakuwa sadiqun, rafiki yako mkubwa, rafiki yako wa dhati anakuwa ni mtoto wako. Huyu ndio mshauri wako, huyu ndio ambaye kwamba ni msikilizi wako, huyu ndio mliwazi wako. Utakapo kumkosea huyo kuwa rafiki yako, sehemu hii kaa nyumbani, mimi naenda mimi. Miaka 14 hadi ngapi? 21. Ukifanya mchezo huo, anakuwa na marafiki wabaya. Marafiki wabaya wanaanza hapo miaka 14 hadi 20 na ngapi? 21. Hapa anakuwa na marafiki kila aina. Sasa bia, mazingira hapa ndo inachukua muonondo wako, inachukua kazi mazingira kumsomesha. Sasa haya, leo tunaelekea Serena Beach, mimi na wewe tuvae nguo za kuogelea. Swadikuka, rafiki, leo tunaelekea town Letter House kutembea tu yani. Rafiki atakuwa na rafiki yake mwingine upya kumpeleka sehemu hizo. Itakuwa sasa, baba, waonaje leo twende swimming pool? Haendi kwa ndugu yake, wako wapi? Wameenda swimming pool, mmoja wao amezama, kwa sababu wewe humpeleki. Shida yake ni hiyo. Wako wapi? Wamegongeka na gari. Hai, ilikuwaje? Ilikuwa na marafiki zake. Lakini ikiwa wewe uko sako na bako na yeye, kula kulala, kuenda kutembea, atakuwa na rafiki yupi mbaya ambaye kwamba atakuja kwake bila kukuelezea wewe, kwa sababu ushamjenga kuwa rafiki mzuri ni kama mimi, asiyekuwa kama yeye, huyo ni rafiki nani? Rafiki mbaya. Atakuja kwambia, baba, ukumbuke Muhammad ameniambia 1 2 3. Muhammad huyu, subiri tu, we Muhammad usisubutu namna hiyo. Lakini utapata ndugu watoto wetu wanatukimbia. Babangu ndio huyo, miaka 14 hadi 21, baba ndio huyo, sitaki nione mimi. Kwa sababu wewe hujamfunza yale, bali amefunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ndio hiyo, wewe hujamfunza, hujatukua nafasi ya kumwelezea haya ndio mazuri, haya ndio mabaya. Hujachukua free time yako baada ya kazini, kuna muamala patikane baina yako wewe na mtoto kumwelezea, hakuna wakati huo. Sasa ndugu zangu Waislamu, hapa katika miaka 7 ya kwanza, miaka 7 ya pili na miaka 7 ya tatu, inafika miaka 21, mtoto huyo mwache peke yake, uone atakavyopeleka maisha yake, ambayo kwamba yatakuwa ni yeye kujenga vitu viwili peke yake. Umemlenga. Cha kwanza, taqwa Allah wa husnul khuluq. Ushamjenga kuwa bwana kuna ucha Mungu, asikuone Mwenyezi Mungu sehemu aliyokukataza na asikukose Mwenyezi Mungu sehemu aliyokuamrisha. Hiyo ndio takwa. Jambo la pili, husnul khuluq, anakuwa na sera na tabia zenye kunukia, sio zenye kunuka. Anakuwa na tabia zenye kupendeza, anakuwa na marafiki wazuri, kwa sababu na tabia yake ni nzuri namna hiyo. Sasa hapa sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tumeenda kuipigilia teke mbali hadithi ya Bwana Mtume ikisema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa alichokichunga. Sasa huyu nishamsomesha, potelea mbali, utaulizwa la habibi, bado masuali yanaendelea. Kwa hivyo chukua hizi stage, zifanyie kazi, hasatan katika hii big holiday unayoiona, mtoto unaweza kumpeleka mina dhulumati ila nur, ukamtoa katika giza ukamweka katika mwangaza. Unaweza kumbadilisha mtoto yule, kumpatia tabia zilizo nzuri, ukamwachiliza tabia ambazo kwamba ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, kuna mawane ambayo kwamba ni ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima watoto wetu waje ni wenye kumjua maarifatullah, sio ilmullah. Kuna tofauti, kuna kati ya maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua tu Mwenyezi Mungu. Kuwa na maarifa ya kitu inakuwa na uzito zaidi kuwa na ujuzi wa nini? Wa kitu. Ukiwa na ujuzi na kitu huwezi kushare, lakini ukiwa na maarifa ya kitu, mimi ninavyoongea nimewapatia maarifa nyote.
Haya ni maarifa, sio ilmu. Ilmu ni yangu mwenyewe nimekaa nayo, lakini maarifa ni ya kushare. Sasa mwanadamu ni lazima kwanza kijana umvalishe ya kumaarifatullah, kuwa na maarifa ya kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Na kabla ya kumjua Mwenyezi Mungu ni lazima aijue nafsi yake. Ndio anasema Imamu Ali karamallahu wajhu, man arifa nafsahu, mwenye kuijua nafsi yake, faqad arifa rabbahu, huyo ndio amemjua nani? Kinyume chake, usipoigundua nafsi yako ikoje, wewe vipi utamjua nani? Mola wako. Tumeelewana mpaka hapo ndugu zangu Waislamu? Hii khutba au hii mada inastahili muhadhara ambao kwamba watoto wetu kwa sahihi wako rebe, watoto wetu sahihi wako free, na wewe uko kazini, hujui anaendeleaje, hujui anakulaje, hujui anaelekeaje. Lakini ukiwa na mimi kwa haya ambayo kwamba machache nilokupatia, basi itakuwa ni mwenye kufaidika na kijana wako fi dunya wal akhirah. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghafura.